Asante ndugu msikilizaji na mtazamaji wa televisheni hii, napenda nikutaarifu kwamba Ussy Production imeandaa tuzo za watoto, tuzo za vijana na watu wazima za ushairi za Mfalme Daudi. Kama ni kujitambulisha, naitwa Prof.Ussy Charugamba, mkurugenzi mtendaji wa Ussy Production. Ussy Production imeandaa hizo tuzo ambazo zitafanyika tarehe 26 mwezi wa 10 2024 kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Kwa kila mtu anayehusika ambaye ana interest na hizi tuzo anaweza akaja akashiriki. Labda niweze kusema kwa kifupi, tuzo inahusu nini? Tuzo ina lengo lake ni kuweka maadili ndani ya watu wazima, vijana katika maisha yao. Na katika tuzo hii tunatumia Biblia, tunatumia Qurani na hadithi za Mtume. Na ukisoma kwenye Qurani inaamini katika Injili, Taurati na Zaburi. Kwa hiyo Waislamu, Wakristo tutawatumia vitabu vyao wanavyoviamini katika kujenga maadili ndani ya watoto. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia tuzo yetu ina base katika Zaburi 1:1 mpaka 5, na vile vile ina base katika Zaburi 119 mstari wa 11. Daudi akasema, nimeliweka ndani ya moyo wangu neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Ukiona mtu anakula rushwa, mzinzi, muongo, fisadi, mbakaji na makosa yote ya kijinai ambayo imeelezwa na mwenendo wa makosa ya jinai Penal Code, ni mtu ambaye ana neno la Mungu ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba matatizo yote katika dunia yanasababishwa na mtu kutokuwa na neno ndani ya moyo wa mtu, ambao si ndio kazi ya tuzo hii ni kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wake, kwa sababu neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni afya, neno la Mungu ni mafanikio. Kwa hiyo ukimweka neno la Mungu ndani yake, vile vile itamfanya kuwa na kinga dhidi ya maadui wa maendeleo na maadui wengine wowote na uovu wowote. Ukiangalia saa hizi katika jamii yetu kuna utekaji wa watu, watoto wanapotea, watoto wanaibiwa, watoto wanauawa, walemavu. Ni kwa sababu watu wanaofanya hawajaweka neno la Mungu ndani yao. Shetani amewapofusha fikira zao, amewabadilisha mtazamo wao, na wamemwamini shetani na wamkaribisha shetani katika maisha yao, na wamekuwa waharibifu. Kwa sisi tunawasaidia, tunamtoa shetani ndani yao na kuwa watu wema. Walemavu ambao jitambue, walemavu wa akili, wagonjwa, tunawatoa, tunawatibisha, tunahubiri, tunaombea, tunawapa misaada, wanaweza kuzalisha, wanaingia katika uzalishaji mali. Hiyo yote ni sehemu ya tuzo hii, lazima tuwaite. Na lengo ya tuzo tunataka tuwe na watu wa kuanzia watu 150. Kwa hiyo tuzo kama nilivyosema inafanyika tarehe 26 mwezi wa 10 2024 tukishirikiana na BASATA, ambao BASATA wanatupa kibali. Kwa hiyo tunachotaka tu watu wa confirm, nitawapa namba ya simu ambao ni 0715 70 88 05. Uconfirm kushiriki ili tujue kwamba tunashiriki watu wangapi. Watakaowahi watu 150 ndio watakaoingia kwenye hiyo kozi na vile kwenye hii tuzo. Na vile vile tunataka tueleze kwamba hii tuzo haina gharama, haulipii chochote, haulipii gharama yoyote, haulipii chochote. Wewe ni kujiandaa mwenyewe na kuja na kuhudhuria, na utapata tekniki hau ya kupambana na maadui ya maendeleo. Labda niseme mazumuni ni nini? Mazumuni ya tuzo ni kuvumbua vipaji vya ushairi kwa vijana na watu wazima, kuvumbua vipaji vya ushairi kwa vijana na watu wazima. Nyingine, kuongeza uelewa ufahamu katika Biblia na Qur'ani. Kingine, kuongeza ujuzi katika kutatua na kusoma vitabu vya Mungu. Nyingine, kuweka kumbukumbu katika vitabu vya Mungu ndani ya mioyo yao, ambao ni Biblia na Qur'ani. Kujifunza jinsi ya kutumia vitabu vya Mungu, yaani Biblia na Qur'ani, katika maisha yao halisi ya kila siku. Kitu kingine muhimu ni kuwasaidia jinsi gani wanaweza kufanikiwa, katika masomo yao na maisha yao kwa ujumla. Kitu kingine ni kupata viongozi bora wenye hofu ya Mungu katika jamii ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa mfano, unakuta mtu anasema hata Mungu asipokataa, hata Mungu akikataa tutachukua nchi. Watu hawajui, ni ujinga tu unawasumbua. Lakini Mungu mtu ajitambue akatoa kauli kama hiyo. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Ukisoma Mithali 18:21 inasema mauti na uzima huko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yao. Ukisema vile unaharibu future yako. Huwezi ukawa juu ya Mungu. Kila kitu kiko Mungu. Mungu lazima umuogope, Mungu lazima umtii.
Kitu kingine, kupata viongozi bora wenye hofu ya Mungu katika jamii na Tanzania na dunia kwa ujumla. H, kuwawezesha kuwa na washindi na watu waliofanikiwa. Labda niende kwenye umuhimu na faida ya tuzo kwa kifupi. Kwanza kabisa kwenye umuhimu na faida ya tukio, ni mambo mengi nitasema kwa ufupi. Dunia inakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi kwenye amani, upendo na utulivu, kwa sababu maovu yatapungua kama sio kuisha kabisa. Kingine, kuwajengea ujasiri wa vijana na watu wazima katika kutangaza neno la Mungu katika lengo la kuwashawishi watoto, vijana na watu wazima na wenzao ambao hawajapata ufahamu kama wao, ikiwemo watoto wao na majirani zao. Kitu kingine, kuweka uvumbuzi na ubunifu. Tuna train watu wa uvumbuzi wa dunia, tunawapa siri za uvumbuzi na ubunifu na uvumbuzi, creativity na innovation. Kwa kifupi ni hivyo. Hii tuzo inachezwaje? Labda ni jinsi ya tuzo inavyofanyika. Very, very, very brief. Ni mambo mengi nimesema kwa kifupi, ni mengi sana nimesema kwa kifupi. Nataka mtu apate idea tuzo inafanyikaje, kwamba kutakuwa na walimu wenye sifa ya kufundisha vijana na watu wazima, hasa katika mambo ya kiroho ambayo watafundishwa washiriki katika maeneo yenye giza zaidi kama watakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Washiriki watafundishwa na wakufunzi wenye sifa katika ushairi. Wachungaji, mashehe watakuwepo kutreni, watatoa siri zote za mafanikio na kushindana na maadui wa maendeleo na kushindana na watekaji kidnepa. Watatoa siri zote zile wanazozijua. Wachungaji wa kiroho na wanajua mashairi watawafundisha kwa kindani. Kitu kingine, baada ya kuwa wameweza kupewa muda kujitafakari, utafundishwa watoto jinsi ya kutafakari. Mimi nilifundisha kutafakari nikiwa chuo kikuu, lakini sisi tutakufundisha jinsi ya kutafakari na siri ya kutafakari. Utatafakari kile ulichofundishwa, ukishamaliza utatunga mashairi. Ukishamaliza kutunga mashairi utaperform wewe mwenyewe. Na tutakuwa na maswali na majibu. Utafundishwa, utakuwa na maswali na majibu na maelekezo ya papo kwa papo. Anasema baada ya kuwa wameshaelewa watapewa muda wa kutafakari neno kwa kina, na baada ya kutafakari watapewa muda wa kutunga mashairi kutoka katika eneo lilohusishwa ili kupata ushiriki wa moja kwa moja ili tuzo ingie moyoni mwao. Pia watapewa nafasi ya kushiriki kwa vitendo kwa kugani mashariki. Kila anashiriki atajikita katika kupewa kuna vitabu tutatumia vya kutumia ambavyo vitatumika kuwafundisha. Kwa msingi hiyo ni tuzo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote tu ambao watakuwa na moyo wa kuchangia hii tuzo, wako tayari kuchangia kwa sababu ni solution, ni mwarobaini wa matatizo yote katika dunia. Kwa mfano kama viongozi bora, ukimpa mtu ambaye ana sifa, labda alikusaidia fulani, alikupa favor, alikupa pesa, alafu akashika uongozi, tunakuwa kama Ujerumani. Alitokea mtu Hitler, walifanya uzembe katika kuchagua viongozi. Hitler akachukua nchi, akafanya dunia nzima ipigane, kwa sababu ni watu ambao hawajitambui. Kumbe mtu uongozi ambao hawajitambui unaharibu dunia, unaifanya kuwa sehemu ya magofu na moto wa kuteketeza. Lakini tunasema sisi tumeiona hili kama Ussy Production, tutapambana na maadui, tutafundisha watu maadili ili dunia yetu iwe salama, ili upendo uwepo katika jamii. Kwa kama mtu anataka kutuchangia, anataka kusapoti jukumu hili, sio kwamba hatuwezi, tunaweza tukafanya hata bila msaada, ila tunajua kwamba kuna baraka katika hili. Kama unataka kushiriki baraka, tutafute katika namba 0715708405. Asanteni sana kwa kusikiliza.